Esma Platnumz ameamua kuwachokoza mashabiki wake katika jambo ambalo anafahamu kabisa nikilifanya lazima wataongea, kwa sababu mara kwa mara anapotokea anafanya jambo la aina hiyo mashabiki huwa wanawaka sana, wanamsema, wanamnanga na kumwambia bana we, katika hiyo sekta Esma Platnumz waachie watu wengine, una kiuno kigumu wewe, yani unacheza lakini haujulikani kama unacheza, unatikisia mwili ama unafanya nini. Mashambulizi mengi sana amekuwa akiyapata katika jambo hilo na huwa analifanya mara kwa mara. Kwa hiyo leo hii ameamua tena kuwachokoza ili tu kuona watasemaje, lakini katika hali za kujitetea, na amejitahidi kweli kweli katika kucheza mpaka wengine wamemwambia da, afadhali leo mazoezi amefanya kazi. Unafahamu Esma Platnumz nowadays anafanya sana mazoezi, anafanya sana gym. Kwa hiyo unajua pia mazoezi yanafanya mwili uwe flexible, yani ukienda hivi na unaenda, ukifanya hivi yani unakufanya mwili wako uwe mwepesi, na kuna aina za mazoezi nyingi sana. Kwa hiyo katika jambo lolote ambalo unatamani kulifanya na hauwezi, basi pale gym ama mazoezi yanakusaidia hufanya mwili wako uwe mwepesi zaidi katika jambo lolote ambalo unahitaji kulifanya. Kwa hiyo amepata matokeo mazuri kwenye gym na ndio maana ameamua sasa aonyeshe, bana, mlikuwa mnaniambia siko vizuri, sasa nimefanya mazoezi leo hii nimekuja kuwaonyesha tena. Ni katika harakati za kupromote wimbo wa kaka yake Diamond Platnumz wa Unachezaje ambao amewachia mapema kabisa, yes, masaa machache yaliyopita. Ni wimbo aina ya dance of course. Unafahamu Diamond Platnumz akiamua kuachia dance basi analiachia dance la nguvu, japokuwa ndio hivyo hauwezi ukamfurahisha kila mtu. Wengi sana wametokea kuponda huo wimbo na kumwambia Diamond bana, unazingua. Yes, unazingua. Unakumbuka mara ya mwisho Diamond kuachia wimbo ilikuwa ni miezi miwili iliyopita, aliachia ule wimbo ambao alishirikiana na Rema ule wa Jimmy of course, na una miezi miwili sasa hivi una viewers milioni 1.7. Sasa hivi ameachia ngoma ya kwake peke yake na ameachia pia dance video. Siku ya jana aliachia audio, aliachia audio yake ambayo sasa hivi iko na viewers 461,000. Yes, na iko namba 2 trending for music, lakini masaa kama mangapi yaliyopita akaachia video yake pia ya Unachezaje dance video, sio official, ni dance video, wanacheza sana humo ndani, ambapo kwa sasa iko namba 3 on trending. Yes, kwa namna ambavyo watu wanamfahamu Diamond Platnumz katika kutoa mziki, unakuwa unakimbiza sana ndani ya masaa machache, lakini hii unaona kitu kimebuma ama kitu kimegoma, yani ndani ya siku moja hati ana viewers 400,000. Haya, dance hiyo hapa ameiachia mpaka sasa hivi ina hao viewers. Kwa mengi sana amesemwa, lakini Esma Platnumz naye amefanyia dance challenge yake, yes, pale maeneo ya gym anapofanyia gym, then akaandika basi utasikia wanazengo kiuno kigumu, ila tuseme ukweli mnazi huu haukatiki bali unaporomoka. Ehe, Unachezaje ya Diamond Platnumz ameucheza huo wimbo na ndio alikuwa anaonyesha pale uwezo wake wa kucheza, na akasema kabisa kwamba wanazengo utawasikia wanasema kwamba kiuno kigumu, kwa sababu amesema hivyo kwa sababu anajua mara nyingi akidansi wengi sana wanasemaga hivyo. Nimeona pia comment ya Diamond Platnumz akiwaambia kwamba tumuache, yani wakuache, anamwambia Esma dadake kwamba wakuache, alafu akacheka kwa maana kwamba wakuache tu kama kiuno kigumu nini, wala haiwahusu, huyo ni wewe na wao ni wao, hebu cheza dadangu, wakuache tu wewe na raha zako. Unaona. Mwingine alicomment hapa akasema si haba umeanza kurefuka. Esma akacheka akamuita akamwambia fala sana. Huyu hapa anasema kwamba kumbe ndio huna trako hivyo. Esma akamwambia he, kumbe kigodoro changu nimesahau kuvaa leo, toba nadhalilika Esma leo. Mwingine akamwambia sasa unacheza au unatingisha mwili? Esma akamjibu akamwambia hapana, natingisha mti wa maembe yadondoke, ndo msimu wake huu. Mwingine akasema dada una kiuno kigumu kama maisha yangu. Sasa hizi comment nyingine unaweza kumpiga mtu ngumi. Mwingine akasema mnaosema hana shape mlitaka bebe la dunia nzima au aende Uturuki. Mwanamke unatakiwa uwe na kashape kidogo kwa uchokozi, sio nabeba mzigo kama Linda. Huyu hapa anasema shape huna, track huna, tukusaidieje? Mwingine hapa wamekuja wamemsema sema Esma una kigudi jamani, anyway. Huyu hapa mwingine akamwambia kwamba anyway.
Mwingine alikuja hapa akacomment akasema, kwa hiyo Diamond kaimba ukuti, hii dunia hii. Wimbo ukijaribu kusikiliza bana, una kila aina ya michezo ambayo pengine ulivyokuwa mtoto haukunusurika kuucheza. Yaani michezo yote ambayo uliipitia ukiwa mtoto, humo ndani kuna ukuti ukuti, kuna ile huu mti gani wa mchongoma nikiukata, humo ndani Diamond amewimba. Kuna ile pompo lipo lipo po, pia humo ndani Diamond Platnumz ameimba. Na ndio maana kuna watu wameshindwa kabisa kumuelewa, ila tu ni aina fulani ya dance music, yes, ambayo ukisikia unashawishika kucheza nawe lazima tu utatikisika. Kwa maamua kuweka huo, unajua bana, nowadays wanakwambia mziki ni mdundo. Yes, mziki ni mdundo. Yani kuna yule ushawishi fulani hivi, ukisikia dundo fulani hivi unakuwa unanesa hata kama hakuna maneno ambayo yameimbwa humo ndani. Na mara nyingi sana unaona hivyo kama aina ya mziki wa mapiano. Mule ndani ukisikiliza aina yani zile nyimbo haupati kabisa hata ujumbe, lakini the way ile beat, yes, inavyo sound na kadhalika. Yes, kwa mfano kama ule wimbo wa nini Bia Tamu Mario, yani kuna aina fulani vya nyimbo yani sijui hata nikuelezeje, lakini ndio hivyo, huu wimbo watu wameshindwa kuelewa kutokana na kwamba anaona kama ni utoto mwingi sana ambao ameufanya Diamond Platnumz humo ndani mpaka kuimba ukuti sijui nini. Kuna wengine nimesikia wanaimba mabata madogo madogo, jamani. Anyway, huyu ni Esma Platnumz by the way. Katika kucheza huo wimbo kuna wengine pia ndo wameweka hapo madongo yao. Huyu hapa anasema kiuno kigumu kama maisha yangu. Of course huyu nimerudia hii comment. Mwingine akasema wewe mzuri bana, alafu nakuelewa sana. Mwingine akasema bora wewe changu hata kwa grisi ya kisongi. Mwingine anasema njoo nikufundishe na hivyo. Comment ni nyingi sana, lakini huyu hapa anasema yani kama Diamond angekuwa anaweka nguvu nyingi kwenye kuimba nyimbo nzuri kama Wizkid, Bongo Flava ingekuwa mbali sana. Na ndo hivyo ila ndo hivyo anaimba nyimbo za kupendwa Tanzania, wakati hapa nyumbani ameshamaliza. Yeye kazi yake ni kushindana na kina Harmonize tu. Mwingine akasema kwamba kiuno kizito kabisa na hivyo. Kwa comment nyingi ni za kumnanga kama ambavyo alijitetea awali na watu ndivyo ambavyo wamemsema hivyo hivyo. Diamond Platnumz alimwambia wakuache, yani wakuache dadangu, hata kama kiuno kigumu wakuache tu, endelea kufurahia mziki mzuri kutoka kwa kaka yako. Esma akacheka sana, lakini replies ni nyingi pia. Hapa replies ni nyingi, yes, sorry. Replies ni nyingi hapa kwenye hii comment ya Diamond Platnumz. Wengine wamecheka the way Diamond Platnumz alivyosema. Mwingine akamwambia Diamond Platnumz unasifia ujinga wa Gada, ehe, utanikumbuka. Huyu hapa anasema kwamba Diamond ndugu yangu kweli unaimba, lakini hiyo pompolipo sijui ndo utamshinda Wizkid kweli. Oi. Mwingine akamwambia Diamond umeboa, mimi nilijua unatoa nyimbo ya kufungia mwaka, bora ungeimba na Kofi tena. Of course wimbo wake pia amepromote. Watu wengi sana, mastaa wengi sana wameahidi kuachia nyimbo kabla ya mwaka huu kuisha. Yani mwezi wa 12 huu tutaona vingi ama tutasikia vingi sana kutoka kwa mastaa ambao wanatamani mashabiki wao wapate ladha kabla ya kuufunga mwaka. Yes, nimemwona pia hata Mimi Mars amepromise kuachia EP yake siku za hivi karibuni. Wengi sana wanadondosha. Kuna huyu nani pia Angela wa kutoka Konde Gang, kuna Zuchu pia naye ataachia wimbo wake siku za hivi karibuni. Kwa hiyo ngoja tuendelee kuona hapa, alafu tutafanya majadiliano katika hizi ngoma zote za kufunga mwaka za mwezi wa 12, ipi ambayo imehit zaidi. Kuendelea kubaki nasi kwa story nyingi nyingi za burudani, basi usiache kutufuatilia kwa kusubscribe na kuturn on notification bell. Mary Joseph nikutakia.